Maisha pia inakuwa ni ya hali ya juu na inakuwa ni ngumu kwetu.
Na huku mafuriko yakiendelea kuathiri maeneo tofauti ya nchi, katika eneo la Tana Delta, kaunti ya Tana River, kambi zaidi zaendelea kusombwa na mafuriko baada ya wenyeji kuhamia maeneo hayo. Vijiji vya Danisa na Onkolte vyenye zaidi ya familia 2,000 vimekumbwa na uhaba mkubwa wa maji safi ya kunywa, ukosefu wa vyoo na hata shule. Wakizungumza na wanahabari, baadhi ya waathiriwa wa mafuriko wamedokeza kuwa watoto wamekuwa wakikumbwa na changamoto zaidi kwa kukosa mahitaji ya kimsingi ya kuendesha shughuli zao za kila siku. Wakereketwa wa kutetea haki za watoto wakiendelea kutoa ufahamu.
Village, there is no toilets in the village, so girls are forced to go to the bushes and they are forced to go kilometers to go and fetch for water, and that means girls are more vulnerable to be raped, more vulnerable to child marriage, to teenage pregnancy, and all sorts of gender-based violence. So
Na mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama.